Naam, kama ambavyo nimekuambia tuko na mtumishi wa Mungu hapa, mke wa mchungaji Moses Lipambila. Tumepata fursa ya kumuona, tumepata fursa sasa ya kufanya naye mazungumzo. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Habari za hapa Ifakara?
Nzuri.
Tukufahamu sasa kwa majina ili mtazamaji wetu ambaye ni mara yake ya kwanza kukuona akufahamu wewe ni nani. Karibu.
Asante. Jina langu la awali kabla sijaokoka nilikuwa naitwa Zainabu Mohamed Seifu. Na katika familia yetu tulizaliwa watu 9. Lakini mmoja Mungu alimpenda zaidi, tukabaki 8, lakini wa pili pia alifariki, lakini mpaka sasa kwenye familia yetu tupo watu 7. Na mimi nimezaliwa katika familia ya Kiislamu, familia yangu wote ni Waislamu. Na nilipata changamoto katika tuseme katika maisha yangu ya ukuaji. Nilianzishwa shule, nilisoma, yani mimi ni mkazi wa mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilombero, kijiji cha Msolo Ujamaa. Ndo nimezaliwa hapo pamoja na katika ile familia ambayo nilihitaji awali. Na baada ya hapo kuzaliwa kwangu, kwa kifupi niseme kwamba tangu nazaliwa babangu, familia yangu kama nilivyosema ni Waislamu, na babangu alikuwa ni mlevi kama unavyojua tabia ya walevi. Kwa hiyo baadaye historia yangu kwamba mama alinisimulia, mamangu alipopata mimba ya kwangu alipitia changamoto sana, na mwisho wa siku akataka kunitoa. Akachukua dawa akataka anitoe kwa maana hiyo kutokana na zile changamoto alizopata. Lakini baadaye ashukuriwe Mungu, kama Biblia inavyosema kwenye ile Yeremia inasema kabla hujazaliwa nalikujua. Kwa hiyo baadaye akatokea shangazi yangu akamkuta katika mazingira magumu, akamtia moyo na akamnyang'anya zile dawa. Akamwambia usimue, unaweza ukamtoa huyu mtoto wako, unashangaa huyu ndo atakaye kuja kusaidia. Unaweza kuzaa watoto wengi lakini huwezi kujua nani atakuwa mkombozi wa familia yako. Kwa mwisho wa siku akamnyang'anya zile dawa na hatimaye mama akunitoa. Baada hapo nikawa hivyo, lakini baadaye nikaja nikazaliwa, na nilipozaliwa nilipata changamoto nyingi za ugonjwa, nilisumbuka sana. Na mwisho wa siku mpaka akaniita jina la shida kutokana alipata shida kuanzia mimba mpaka nakuja kuzaliwa na changamoto za magonjwa. Kwa hiyo baadaye ndo nikawa naishi hivyo, tunaishi katika ile familia. Baadaye nikaja nikaanzishwa shule ya hapo shule ya msingi Msolo Ujamaa, wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro. Baadaye nikaanza shule pale. Nilipoanza shule jina wakanibadilisha nikaitwa Zainabu Mohamed. Kwa hiyo nikaendelea na shule, nikasoma la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano. Nilipofika darasa la tano nikaanza kupata changamoto za magonjwa, kuumwa. Na hiyo ilikuwa ni kwamba kwa kifupi namshukuru Mungu kwamba nilipoanza shule nilikuwa nina akili. Nilikuwa tangu naanza shule ya msingi darasa la kwanza nilikuwa ni mtu wa kwanza mpaka wa tatu. Na nina akili na najielewa. Kwa hiyo baadaye nilipofika darasa la tano ndo nikaanza changamoto sasa za kuumwa. Kwa hiyo baadaye nikawa kwamba nikienda shuleni naona giza, nikitoka nje ya shule naona. Na nikiwa darasani mwalimu anafundisha nikawa naona giza tu. Na hata anapofundisha kama fahamu zangu zinachukuliwa. Akimaliza kipindi kile nakuja na fahamu zinarudi. Ila anapofundisha pale fahamu kama zinachukuliwa. Akimaliza kipindi fahamu zinarudi. Na sometimes kama hivi ninavyosema naona giza, nikitoka nje ya shule naona vizuri. Kwa hiyo ikawa changamoto hivyo, nikawa nasumbuka nazo. Baada ya hapo sasa akili sasa ule ufahamu ukawa unashuka. Na mwenyewe najielewa kwa sababu tangu nimeanza shule ya msingi najielewa ufahamu wangu. Kwa hiyo baadaye nikawa napata shida, shida ni nini? Baadaye nikarudi nyumbani nikawaeleza wazazi wangu. Baada ya kuwaeleza, na kama nilivyosema sisi tulikuwa Waislamu, basi tulienda msikitini tukamweza shehe, wakanifanyia tuseme dua, lakini wakanigia mpaka na makombe nilikuwa nakunywa, natumia na dawa, lakini hali ikawa bado mbaya. Baada hapo akaanza kunipeleka kwa waganga wa kienyeji. Na nikaenda huko nikatibiwa, wakanipa ilizi, nikajifunga hapa na madawa mengine wakanichanja. Kwa hiyo ikawa hivyo. Na nakumbuka kipindi ninaenda kwa mganga wa kienyeji, walinipeleka kwa mganga mmoja. Nilipofika pale yule mganga alivyoniona tu akapiga na ramli, akaambiwa kwamba huyu mtoto ana nyota kubwa sana na atakuwa ana akili. Kwa hiyo inavyoonekana kwamba akija kusoma mbeleni huko atafanikiwa na mwisho siku atakuwa mkombozi wa familia. Kwa hiyo ndio maana shetani anampiga lengo nini asisome na wala asifanikiwe. Na ukiangalia historia ya familia yetu ni kwamba yani katika familia yetu ukole kwenye swala la elimu. Yani mtu amesoma sana ameishia darasa la 5, la 4, chekechea. Babangu mwenyewe ukimuuliza elimu yake anakuambia mimi nilisoma niishia chekechea. Mamangu anasema yeye aliishia darasa la 5.
Changamoto asema alikuwa na akili, alikuwa anasoma, lakini mwisho wa siku katika familia babake na mamake, mama akapata mwanaume mwingine, kwa hiyo alimtoroka babake. Kwa hiyo yeye akaacha, na kulikuwa na wadogo zake wadogo pale, ndio alikuwa na baba yake. Kwa hiyo inabidi aache shule ili wale wadogo zake. Kwa hiyo mwisho wa siku masomo yakaishia hapo. Na upande wa baba kama nilivyosema akasoma sana, sasa mimi nimeishia hata na nyo chekechea. Ukifuatilia wadogo zake hivyo hivyo ndo hawajasoma kabisa. Kwa hiyo ikawa mazingira. Kwa hiyo kama niseme kwamba ni shetani tu alikuwa anafuatilia ile roho zile. Kwa hiyo mwisho wa siku na mimi ndo nikapata hiyo changamoto, ndo baadaye yule mganga akanipa dawa, na nakumbuka dawa ambayo aliyonipa, dawa ya kwanza kwamba tulienda kuoga njia panda usiku.
Wewe na nani?
Tulikuwa mimi yeye. Sasa bahati nzuri nashukuru Mungu, yani niseme kwamba kwa mazingira alikuwa bwana ashukuru kama Mungu tu, wakati mwingine alikuwa ananilinda, nishajua kama mbele nitakuwa nani. Lakini kwa kawaida ilitakiwa kwamba mimi na mganga tukaoge dawa usiku tukiwa hatuna nguo. Lakini baadaye mamangu akamwambia mganga kwamba unaonaje, kwa sababu huyu bado binti alafu kwenda wawili sio. Kwa hiyo nilikuwa naomba twende wote, kwa maana tuwe mimi wewe pamoja na huyu mtoto, huwezi ukaenda nao wawili tu. Lakini baadaye mganga akasema haya ndo masharti yetu, natakiwa hivyo. Lakini mwisho wa siku mama alilazimisha, baadaye akakubali. Tukaenda njia panda usiku, tukavua nguo. Mimi nikavua nguo zote, nilibakia tu na nguo ya ndani kosti. Kwa mwisho wa siku ndo akatengeneza yale madawa pale, akaniogesha, tukarudi nyumbani. Baadaye akanipa, kulikuwa kama yani kama fimbo fulani hivi. Baadaye akanipa ile fimbo niishike. Sasa nilivyoshika ile fimbo, yani ile fimbo nilivyoshika, nikahisi kama kuna nguvu imetoka kwenye ile fimbo ikaja imeingia ndani ya mwili wangu. Alafu baada hapo akanipa na madawa mengine ya kunywa, tukachinja na kuku pale, damu akanimwagia kichwani, akanichanja, kuna baadhi ya sehemu alinichanja hapa kifuani na hapa akanipa na nini? Akanipa na ilizi kubwa ambayo ameniambia hiyo ilizi unatakiwa ilinde na uwe unaivaa, ni kinga ambayo ukienda shuleni unakuwa nao muda wote unapoondoka.
Wakati yanafanyika hayo ulikuwa na umri gani?
Kipindi hicho nilikuwa na miaka 15. Nilikuwa na miaka 15. Kwa hiyo ndio ilikuwa yamefanyika hayo. Nilikuwa tu nashukuru Mungu ndio nimetoka tu tuseme kuvunja ungo kubali. Kwa hiyo ndio nilikuwa hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo ndio nikapewa zile dawa nikarudi, na nyingine nikapewa za kuogea zile, nadhani mnafahamu wengine mnaoenda kwa waganga. Nikapewa za kuogea na ile ilizi, nikarudi nyumbani. Wazazi wetu mara nyingi, kwa kifupi niseme kwamba kwenye familia yetu, kama unavyojua familia zetu zilikuwa ni duni. Kwa hiyo mara nyingi utakuta wanarudi nyumbani, wanaweza kukaa na familia kama mwezi mmoja tu kipindi kile ambacho labda kazi za shamba zimeisha. Lakini baada pale wanahamia mashambani, ni mbali. Kwa hiyo wanaenda huko mashambani, wanaweza kukaa hata miezi 6. Nyinyi mtakuwa tu mna wakati mwingine yani mtakuta kama chakula mnaweza akaagizwa mtu, bwana wapelekee chakula watoto wangu. Kwa hiyo tukaa sasa nilikuwa nakaa mimi na wadogo zangu mara nyingi. Umeona? Lakini dada zangu wengine kama nilivyosema walikosa kusoma. Dadangu mwingine naye aliishia shule darasa la 4. Kaka yetu naye huyu ambaye alifariki aliishia darasa la 5. Kwa hiyo walivyokatishwa masomo kama nilivyosema, yale ni maroho tu kwamba hataki kusoma, hataki kufanikiwa, mwisho siku wakaenda wakaolewa. Kwa hiyo katika ile familia niseme kwamba nilipata neema ya kusoma ni mimi. Kwa hiyo na nilisoma katika mazingira magumu sana kama nilivyoongea. Baada ya kurudi kwa mganga nikatumia zile dawa. Nilivyotumia zile dawa, kipindi natumia nilikuwa najisikia nafuu kabisa na nikaona kabisa kweli napona. Lakini nilivyomaliza zile dawa ile hali ikarudi vile vile. Wakanipeleka tena kwa waganga baadhi wengi wengi tu kwa kuokoa muda, lakini hali ikawa bado mbaya. Na mpaka haya makombe nilikunywa sana madawa haya, dua nilifanyiwa, lakini mwisho wa siku hali ikawa bado vile vile. Kwa hiyo baada ya pale ilifika mahali sasa walitumia hela nyingi mpaka tulienda mpaka mahospitalini tunapima. Istahili kwa ile nikipewa dawa kwa mganga natumia najikuta nafuu naanza kutumia. Nikimaliza dozi ugonjwa unarudi pale pale. Na nikienda hata hospitali napimwa, naweza kukwambia kwamba sio ana minyoo, sio ya malaria, sio magonjwa ajabu ajabu, lakini mwisho wa siku napewa dawa natumia, nikimaliza hali inarudi vile vile. Kwa hiyo baada ya hapo ikawa hivi, mwisho wa siku walitumia gharama kubwa, waliuza mpunga mpaka na walikodisha na mashamba, mwisho wa siku mpaka hela wakaishiwa, na mimi bado nikawa naumwa. Mwisho wa siku waliniita wakaniambia, bwana, tumekutibia mpaka hapa kama unavyoona na mwenyewe umeona jitihada zetu, na mpaka hapa hatuna chochote, hata pesa huna. Kwa hiyo hapa cha kufanya liwalo na liwe. Kwa sisi tumefika mwisho kwa sababu pesa hatuna mpaka dakika hii. Kwa hiyo baada hapo na mimi nikitembea sasa, hasa nikitembea utakuta sauti kuna roho inaniambia kwamba kama hivi navaa uniform naenda shule, inaniambia kwamba hata ukisoma hautafika kokote, wewe utakufa tu na hutafanikiwa. Kama kuna ile sauti inanikatisha tamaa. Kwa hiyo naweza nikafanya jitihada za masomo na pambana hivi, lakini na sauti inaniambia kwamba utasoma lakini hautafika kokote na wala hutafanikiwa. Kwa hiyo nikawa kwenye hali hiyo.
Basi nikaa hivyo hivyo naendelea hivyo hivyo, lakini baadaye ashukuriwe Mungu sasa baada ya kama familia yangu amesema hivi na mimi bado nateseka. Sasa baada hapo ndo hali ikawa ni mbaya kabisa, nikilala usiku nakabwa na wachawi, nachanjwa na machale, na wote wanapeleka makaburini, na kula nyama za watu. Saa nyingine naota nipo nani baharini. Saa nyingine nikawa sasa, yani sasa kadiri ninavyoendelea sasa ikawa ikafika mahali paka unalala unaota unalala na mwanaume, baadaye unajikuta umezalishwa, nikawa nimezalishwa nikawa na watoto wawili wa kike na kiume na wanyonyesha. Kwa hiyo yani mimi ikawa changamoto ni kwamba kuanzia asubuhi mpaka jioni naishi vizuri nakaa na amani, kwa sababu kama hivi naonana na watu na hali ya hewa hivi mchana. Ila ikifika kuanzia saa 1 pale ule usiku unakuwa kama vile ni mzito kama ni wa jehanamu, yani kama ni usiku wa mateso, usingizi nakosa, na nikilala ndo naota hizi njozi kama hizo.
Na hii hali ilikupelekea kukaa nayo kwa muda gani?
Hasa hapa hiyo hali ilinipelekea kwa niseme kwamba hiyo hali ilinipelekea kukaa nayo karibia kama mwaka mzima. Na nilikuwa hivyo. Na kadiri inavyoendelea nikawa nazidi. Na sasa na zile nguvu za giza ndo zikawa zinanikandamiza zaidi. Sasa na ile hata ile nilisema kwamba nienda kwa mganga, nilivyoshika ile fimbo nikahisi kama kuna nguvu inatembea. Baadaye kadiri nilivyoendelea naendelea sasa ikawa paka kuna vitu vinatembea mwilini ile. Unasikia kwa kitu kinatembea mgongoni. Mimi nilikuwa na kitu kinatembea hapa mgongoni hapa. Kinatembea mgongoni, saa nyingine utakuta tumboni vinatembea vile vitu mwilini, kinakuja mpaka hapa kinarudi. Saa nyingine mgongoni kama vile kinatikenya hivi. Kwa hiyo nikawa yani staili ndio hiyo yani. Ukikaa tu utakuta saa nyingine hata mkono unatetemeka tu hivi. Yani kama kuna, yani kama vile nimekuwa kama vile unaelekea kama kuchanganyikiwa fulani hivi. Kwa hiyo niliteseka kwa muda mrefu kama nilivyosema ndani ya mwaka mzima. Ikaenda ilipofika darasa la 6. Na kama nilivyosema wazazi wangu waliniambia kwamba baada ya kunitibia pesa wakawa hawana, ndo wakaniambia kwamba hapa sisi tumefika mwisho. Kwa hiyo nikawa naendelea sasa, sina msaada na sijui nifanye nini. Kwa hiyo nikawa naishi tu hivyo hivyo ili mradi tu. Naendelea tu kwenda msikitini naomba, na mpaka nikaenda namueleza na shehe kama hivyo nilisema ananipa makombe ananipiga dua, lakini hali iko vile vile. Kwa hiyo nikawa naendelea hivyo hivyo, nikawa na yani sasa nikasema liwalo na liwe, hata kama kufa sawa, nikiishi sawa, yani nimejikatia tamaa. Ikaenda nilipofika darasa la 6. Baadaye sasa huwa shuleni kwetu kuna kanisa la walokole TAG. Huwa wanawekaga mikutano wanahubiri Injili. Siku hiyo sasa ndio nikawa natoka nyumbani naenda shuleni. Maana kipindi nipo darasa 6 tunarudiaga pale vipindi vya jioni. Kipindi naenda sasa nikakuta ndo wana pamba pamba. Baadaye tukauliza kuna nini, kuna mkutano. Baadaye sasa mimi changamoto yani nipo hivyo nateseka, alafu nimejenga sana imani ile ya Kiislamu. Kwa mwisho siku yani katika maisha yangu nikiwaona watu wanaoitwa walokole wakishika hata zile Biblia yani nawachukia vile ambavyo tulivyomezeshwa kule, kama vile makafiri. Kwa hiyo nawachukia, yani natamani hata nichukue kibiti nichome moto hata na Biblia zao zile. Kwa hiyo nikawa nipo na namna hiyo. Kwa hiyo baadaye tukauliza sasa walokole wajinga tu hawana akili, basi tukaanza sasa kuwatukana. Baadaye tukaanza kuwaponda, basi baadaye kasa yani nawachukia. Tulikuwa na marafiki zangu. Tukaenda nani shuleni kule sasa jioni tunarudi, wao mikutano yao unajua wanakuaga ile saa 10 saa 9. Wakaanza pale, wakaendelea na ibada zao. Sasa kipindi narudi ndio tukakutana kipindi cha neno cha mhubiri, ndio anahubiri. Hasa kipindi mhubiri yule anahubiri akaanza kusema kwamba kuna watu mnalala usiku mnateseka. Yani akawa alivyokuwa anahubiri, yani anahubiri maisha ambayo mimi sasa akawa anaongea yani yale yale ambayo yani mimi ndo maisha yangu ambayo ni sasa kuna wengine hapa mnateseka, mwingine mwanafunzi unashangaa unaenda shuleni unajikuta unaona giza tu, mwalimu anafundisha uelewi, unalala usiku unakabwa na wachawi, unaota unanyonyesha watoto. Yani akawa anaongea yale yale ambayo maisha naishi. Baadaye sasa nilikuwa kama nilisema nilikuwa nawachukia, lakini alivyokuwa anaongea zile point baadaye nikaanza kulegeza kamba sasa, nikasema ngoja niwasikilize kwanza kidogo. Basi akawa anaongea kipindi kumbuka huko nilishaliambia kwamba hapa liwalo na liwe. Sasa baadaye nikaa tu kama natapa tapa. Sasa baadaye nilipomsikiza mchungaji akaongea mengi kwamba unakabwa na wachawi, unachanja machale, na wakati mwingine unashangaa ulienda kwa mganga huko ulipewa dawa lakini hamna chochote. Mganga hawezi, pepo hawezi akamtoa pepo mwenzake kama Biblia inavyosema. Akawa anaendelea kuongea. Unaenda kwa mganga, anachokifanya mganga anakupa tu. Yaani anaangalia, akawa sasa anaongea kwamba unaweza kaenda kwa mganga umetupiwa majini, umetupiwa mapepo, unaenda kwa mganga. Mganga hawezi akamtoa pepo. Anachokifanya anapima uwezo wa jini uliokuwa ndani yako. Kama una jini la kilo 5, yeye anachokifanya anakupa la kilo 10, anamzimisha hiyo. Kwa hiyo unajikuta wewe uko mzima umepona, unaenda baada ya miaka kadhaa, mwisho siku unakuta hali inarudi pale pale. Sasa alivyokuwa anaongea ndo nikakumbuka mimi kipindi kama nilivyosema kwa mara kwanza kwenda kwa mganga mpaka tukaenda kuoga dawa usiku na yule mganga. Na alinipa ile fimbo. Ile fimbo yani alinipa nishike, lakini ile fimbo ilikuwa ina nguvu. Yani nikahisi kabisa kuna nguvu inaingia ndani yangu. Umeona? Na nikaona ile nguvu ilivyoingia, alafu na madawa alivyonipa kama nilivyosema nilivyokuwa natibiwa zile dawa.
Nikajikuta kabisa niko nafuu, naona kabisa nimepona. Mpaka nifika pale nikasema kweli mganga yuko vizuri. Na mpaka nikaa naivaa ile ilizi kila kitu. Lakini mwisho wa siku nilipokuja kumaliza dawa kukaa tu, baada ya muda ile hali ikarudi. Na mpaka shuleni ile ilizi nilipokuwa navaa wanafunzi wenzangu, sasa unajua mara nyingi kama nilivyosema nilikuwa na akili na nilipendwa sana na walimu. Na kwa sababu kama nilikuwa mtii na akili ninazo, kwa hiyo nikawa nimepata kibali sana kwa walimu hata na kwa wanafunzi wenzangu. Kwa hiyo mara nyingi utakuta walimu wananipa kazi kwenda kuandika, kwa mfano mimi darasa la 6 la 5 na kuandikia notes zile wale nani la kwanza la pili naenda. Sasa nikinyanyua mkono hivi naandika, ile ilizi huko inafanyaje? Inaonekana. Basi wale wanafunzi wananichungulia sasa, huyu mchawi nini? Kwa hiyo wakawa wananizonga zonga, ingawa mimi ile hali siipendi. Ile kwa sababu nini ndio hivyo mtu tiba kama unajua unavyoumwa unaweza kwa mtu akakwambia kinyesi kidawa kwa sababu unaumwa mtu unaweza ukala. Lengo nini upone, lakini kumbe kwa hiyo basi akawa ananizongoza, lakini baadaye mimi nikaa tu kwa sababu najua nilikuwa naumwa ndio hivyo. Kwa hiyo baadaye yule mchungaji akawa anahubiri, alivyohubiri. Kwa kifupi niseme kwamba ile injili ilinigusa. Na baadaye nilichokifanya nikasema hivi, sawa mimi ni Muislamu. Na najua kwa sababu familia yetu kama unavyojua sisi Waislamu ukieleza familia ya Kiislamu waeleza habari za Wakristo hawataki kabisa. Lakini baadaye nikasema hivi sasa, yani sasa pale alipokuwa anahubiri mchungaji, yani kama vile amenipa akili fulani, nikawaza nikasema sasa mimi ni Muislamu na familia yangu Muislamu, lakini kama hivyo familia yangu wamehangaika kuniuguza, mwisho wa siku ndo kama hivyo wamesema mpaka wamefika mwisho, yani wenyewe hawajui wafanyeje. Kwa maneno majibu wamekosa. Nakumbuka na nipo kwenye dini na hata madawa kweli nimetumia lakini bado. Sasa kama ndo hivyo nikasema sasa moyo, nikasema mimi naenda kujaribu. Je, kweli haya anayeongea mchungaji huyu na mimi nitapona? Kwa sababu lengo langu mimi nipone. Kwa baadaye nikaenda nikafika pale nikasikiza ule mkutano. Wenzangu wanafunzi wenzangu wakanicheka wakanipita kwa sababu tulipita mwanzo. Wakaniambia wewe ulikuwa unawatukana hao, sasa unaona unaenda naona watakuwa mlokole watu wa kulia lia tu. Sio walokole wanazima taa usiku hiyo. Wakawa wanaongea vitu kama hivyo. Lakini baadaye mimi nikasema mimi naenda tu kujaribu kutokana najijua mwenyewe. Wale wenzangu wakaondoka, mimi nikabaki. Mchungaji akahubiri pale nikakaa mpaka mwisho, baadaye akasema unahitaji kuokoka watoke mbele. Na mimi kama vile gendangu ni kwamba niende nikajaribu niombe nikipona mimi naendelea na msimamo wangu ule wa Kiislamu. Na kwa sababu najua kwa familia yangu nikisema nimeokoka hawatanikubalia na hawataki mambo kama hayo. Kwa hiyo baadaye baada ya pale mchungaji kuhubiri mimi nikatoka nikaenda. Nilipofika pale kwenda tukaongoza sala toba, baadaye ndio tukaombewa. Tulivyokuja kuombewa nilipuka mapepo. Kwa hiyo yale mapepo nilivyolipuka ndo akaanza kutoa siri kwamba sisi tumetumwa tuje kumuua kabisa. Huyu mtu ana akili na tunajua kwa sababu akisoma atafika mbali na atakomboa familia yake, na sisi hatutaki familia yake ikombolewe, tunataka wao maskini vile vile. Kwa hiyo kupitia huyu ile familia itakombolewa. Kwa hiyo sisi tumetumwa, tunataka tumuue kabisa, tummalize ili asisome kabisa. Yale mapepo akaongea. Lakini baadaye akaniombea, wakaendelea kuniombea pale, baadaye nikaja nikakaa sawa. Alafu baadaye baada ya kukaa sawa, sasa ile hali kama nilivyosema kwamba nikiwa mwanzo nikiwa nikitembea na nasikia sauti inaniambia hata kama utasoma hutafanikiwa. Hata kama utasoma utafanikiwa. Lakini baadaye baada ya maombi nikajikuta nikajihisi kama ndo niko duniani, nilikuta nina amani, alafu kama ndo nipo duniani, yani ni mtu na mimi najiona ni mtu. Yani mwanzo nilikuwa kama vile mtu ambaye kama nataka kuchanganyikiwa, lakini baadaye nikajikuta kama vile mimi ni mtu kabisa. Yani mtu kabisa kwamba najielewa sasa kama mimi ni nani. Sasa baadaye ndo baada ya vile nikarudi. Kumbuka huko nilivyorudi huko nyumbani kipindi wanaongea hivyo na madawa, kuna madawa mengine nilikuwa bado ninayo kama unavyojua. Walinikatia tamaa, lakini mwisho wa siku wakisikia, unajua wazazi wana mtandao na marafiki zao, wakisikia bwana mtoto wangu anaumwa, kama amekukatia tamaa hela, lakini ana marafiki zake anaweza kaongea naye, mtoto wangu anaumwa bwana, chukua dawa hii hapa ili nikamwekea itamsaidia, zile dawa za kuogea kwenye maji. Basi baadaye nikaa sasa nilivyoambiwa vile nikajikuta niko nafuu. Baadaye mapepo bado hayajaisha, ila tu ile awamu ya kwanza unajua ile unaombewa unakuta analipuka, yakaongea pale, lakini baadaye lakini nikajikuta tu nafuu. Nilivyorudi nyumbani nikawa naendelea kutumia zile dawa. Baadaye sasa na wale kule mkutano kaendelea, lakini baadaye tukaitwa kama wale wokovu wapya, tukaelekezwa misingi kama hivi mmeamua kuokoka mnatakiwa mje kanisani, ibada zetu zipo hivi na hivi. Sasa mimi ndo mtihani kwamba nyumbani nitaagaje kwenda kanisani. Kwa hiyo baadaye sasa nilivyorudi nyumbani na kule na dawa zile na mzazi yupo anaendelea kunisimamia kutumia nini. Sasa baadaye sasa ndo ile siku za kati zile za shuleni sinajua na mimi kama hivi nasema naenda shuleni lakini napitia kwenye mkutano. Sasa Jumapili nitaendaje kanisani? Na ukiaga pale lazima watajua. Kwa hiyo Jumapili ya kwanza nikakaa. Sasa kule wale watu wale walokole wanajua kabisa kama binti fulani ameokoka. Hawakuniona. Walipokosa kuniona Kuna mama wale zamani tofauti na sasa. Zamani walikuwa yani wana moyo wa kufuatilia wale ambao wakovu wapya. Kuna mama mmoja akaja. Hasa alivyokuja yani akaja kunifuatilia kwa nini leo sijaenda kanisani kwani nilikuwa kwenye mkutano. Alivyokuja yule mama nyumbani, mimi nilivyomwona yule mama hivi nilivyomwona nikasema mama sasa ndo anakuja kuchokoza moto. Kwa sababu mimi nyumbani kipindi hicho sikwambia. Alivyokuja nikaenda kujificha. Sasa mama yangu alikuwa alienda bombani kuchota maji, nikamwambia mdogo wangu usimwambie kama mimi nipo. Mwambie akikuulizia mwambie dada yupo. Yule mama akaja akamuulizia yule nani mdogo wangu. Yule mdogo wangu akamwambia kwamba hayupo dada ametoka. Ameenda hapo sasa mimi sijui. Mwisho siku yule mama akaondoka. Nikasema asante Mungu. Baada ya lengo ili wasijue pale nyumbani. Yule mama akaondoka zake. Jioni ilipofika jioni wakaenda kumalizia mkutano wao wakamaliza. Lakini baadaye ndo kama hivi baada ya ule mkutano wanakuwa zile semina za wokovu wapya. Mwisho siku kila mtu akakabidhiwa. Sasa yule mama alikabidhiwa mimi. Na yule mama alikuwa na juhudi kubwa sana ya kunifuatilia. Mwisho siku alipokabidhiwa basi akawa anakuja kunifuatilia nyumbani. Sasa baadaye na mimi nimeombea kama vile siku ya kwanza nikajikuta nafuu, lakini sasa ndo nashindwa sasa mtego kwamba nitaendaje kanisani na huku. Baadaye nikasema sasa kama hivi nimepata unafuu, mimi bwana nilipua tu niwaambie wazazi wangu kwamba mimi bwana nimeamua kuokoka. Kwa sababu kama nilivyosema nimehangaika kunitibia na hela hamna na sijapona, kwa mimi nimeamua nimeenda kwa siku ya kwanza nikaombewa nikapata nafuu, mimi nataka niendelee. Nikaja nikamuita mamangu nikamwambia mama kwanza akanisema kwa sababu wewe utaanzia wapi? Kwa baba yako mwenyewe utamvaje? Baadaye nikasema mimi nimeamua na akija baba mwambie. Baba alivyorudi, babangu kama nilivyosema ni Muislamu lakini tunajua wale wanakunywa pombe. Alivyomwambia mama, alivyomuelekeza akaniita, njoo kwanza. Nikaenda. Nilipofika pale nikamuelekeza baba. Nilivyomuelekeza akaniambia hivi, kwa kifupi ni kwamba hivi kama umeamua kwenda kwenye ulokole, mimi sio baba yako na hapa nyumbani uhame uondoke. Na sitaki hata kukuona. Sisi familia yetu ni Waislamu. Kwa hiyo sitaki kusikia habari za ulokole. Kama mimi nimekuzaa kwanza leo mimi si baba yako. Sasa ole wako nikuone unanyanyua mguu wako hapa unaenda kanisani. Na kama ukienda nakuja huko na kiboko na kuchapa wewe na mchungaji wako. Sasa hapa nikafika mahali nikasema nifanye. Na yule mzee kwa kifupi niseme kwamba yani yule mzee yule ni mkorofi. Yaani ni mkorofi na hata kama anakuambia na akiamua kufanya anafanya kweli. Yuko serious yani. Ingawa yeye kama unajua ni Muislamu na anakunywa pombe lakini akiamua jambo lake analifanya. Kwa hiyo baadaye ikaniletea mazingira magumu kusimama na Yesu. Nakumbuka yale mapepo yapo. Na shetani kama anavyojua kama hivyo umeenda umemchokoza kwenye maombi alafu baadaye kama usipoenda mwisho siku anaenda kwa kama vile Biblia inasema anaenda kuwakusanya wenzake zaidi anakuja kukukandamiza, anajua kama huyu jamaa anataka nini aondoke. Na sisi lengo letu hili. Kwa hiyo baadaye nikakaa kwenye wakati mgumu. Sasa baadaye nikafika mahali nimekaa, lakini baadaye yani ashukuriwe Mungu tuseme kwamba kama yani sio kwamba yani wokovu wangu mimi niseme kwamba ni Mungu tu alishajuaga na Mungu tu aliamua. Ilifika mahali siku nikalala usiku. Nilivyolala nikaota. Nikaota hivi kwamba nimeokoka, nimeenda kanisani. Nilivyoenda kanisani nikawa sasa nimeonyesha nipo mbele kanisani, nikawa naimba kama pambio hivi naimba sifa. Afu baadaye nikaonyeshwa napita kwenye mazingira ya majini majini, mapepo, wachawi. Basi kama kuna msitu hivi safari njia yangu yani barabara ya kwenye msitu napita kwenye majini, mapepo, wachawi. Basi nikawa napita kwa mazingira magumu, nahangaika, nafika mahali sehemu nyingine nashindwa kutembea, nakaa, natambaa, lakini mwisho wa siku nikafika kaa kwenye mlima juu, nikamkuta mtu yani nikaonyeshwa kama ile picha ya Yesu. Nikaonyeshwa ile picha ya Yesu ile amekaa kwenye kiti cha enzi. Afu baadaye basi mimi nimechoka kwa kweli, baadaye nikaonyeshwa ndo amekaa pale kama ile picha ya Yesu ile amekaa kwenye kiti, afu na watu wengine hivi kama malaika hivi, yani watu wamekaa pale wengi. Basi baadaye nikaonyeshwa kwamba ndo mimi nimeenda nimefika pale, yani katika ule msitu nilipita mzito, una majoka una nini, lakini mwisho wa siku nilivuka kwa shida. Na katika ule msitu nilivyokuwa napita, basi nikaonyeshwa kwamba kila hatua nayoenda kwenye mazingira magumu, lakini nikawa naomba ile kwa jina la Yesu. Kipindi kwa Yesu hata kama nilivyosema nilienda tu mara moja, lakini bado sijamfahamu vizuri. Ila nikaa katika kila nikipita naomba tu kwa jina la Yesu navuka. Navuka. Mwisho siku basi nikafika nikatokea kule aliko yule mtu kama Yesu vile. Mara nyingi tuseme kwamba nilikuwa kama nilivyosema tulikuwa hatuwapendi walokole kwenye Uislamu. Ila wana tabia zile za kuweka zile sinema zile. Zamani walikuwa wanahubiri injili afu anaweka na zile sinema. Sisi tulikuwa tunapenda sana video na sinema. Kwa hiyo sisi tunaenda pale tunaangalia, ila yeye mwenyewe hatumtaki. Ila kwenye sinema hivi sasa ile picha ile nilivyoota ndio kwa sababu ilivyoonyesha ni kama zile sinema ambazo tulizokuwa tunaziangalia. Basi baadaye nikaja nikatokea pale. Nikafika pale alivyoniona, yani nikaonyesha yule mtu akasimama kwenye kile kiti afu akanilaki hivi. Akasema wao mwanangu, akasema yani mateso yameisha na furahia mema, yani furahi, ananifuta machozi. Kipindi hiko nimepigika kwa kweli, nimechoka. Afu baadaye nikastuka usiku.
Nilivyostuka nikashika tu sauti ikaniambia hivi, amua kuokoka. Hata kama mazingira yatakuwaje, ila nitakusimamia.